Tunaizungumza michezo kwa kubwa zaidi, kubwa zaidi. Tuko hapa na Dossa Dos Santos kuyazungumza mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea kujitokeza. Tunafahamu ligi bado tumepumzika hadi tarehe 13 itarejea huko kuona nini hasa kitaenda kutokea. Young Africans akiwa anashuka dimbani pamoja na mnyama Simba tarehe 14 atashuka dimbani. Sasa hivi mapumziko yako hapo, lakini timu ziko kwenye uwanja wa mazoezi kuona wanaenda kumalizaje michezo ile mitano ya ligi kuu soka Tanzania bara kuhakikisha kwamba nani anakuwa bingwa itaenda kujulikana. Kubwa zaidi, kuna taarifa ya mmoja wa waandishi wa habari aliweza kuitoa kuhusiana na Ahmed Ally kwamba Simba wanaenda kufanya maboresho kwenye eneo lao la media kwa upande huo, lakini wakadai kwamba Ahmed Ally Simba wanaenda kuachana naye. Tunazungumza na Dossa tuambie kama hii taarifa itakuwa ni ya kweli, maamuzi haya ni sahihi kwa upande wa Simba na Ahmed Ally toka amejiunga na Simba, Dossa amemtemu kama ni msemaji wa aina gani? Dossa, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Fresh, uko poa kabisa?
Niko poa, Mungu mwema. Ijumaa leo.
Kucha Ijumaa.
Yes, kumekucha na pakikucha kama hivi. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa afya, kwa nguvu, lakini zaidi kwa uhai aliotupa ambao mimi na Mtanange tunajivunia. Niambie.
Fresh, umepoa? Hawaja kuzoea hivi.
Mipango baba.
Ama siku hazilingani.
Ni kweli siku hazilingani afu siku hazigandi.
Dossa leo kaamka vibaya.
Na waendelee kuniombea Mungu.
Mipango iende fresh.
Mipango iende sawa sawa. Unajua sisi ni walala hoi, tunajitafuta tafuta sana. Kwa hiyo kuna siku tunaamka mipango mizuri, kuna siku tunaamka mipango sio mizuri. Lakini hiyo haiwezi kaondoa furaha yetu. Kila kitu tunaamini kinachotokea ni kwa ajili ya Mungu. Salome.
Ya kweli.
Yes.
Dossa kubwa tulichakate ila hapa. Tulikuwa tunazungumzia masuala ya usajili kwenye hivi vilabu vyetu, lakini huko Simba kuna taarifa, kuna usajili mwingine unataka ufanyike kwenye eneo la usemaji. Taarifa ambayo ilitolewa na Hans Rafael akidai kwamba eneo la ufundi ama la media department ya Simba wanataka kufanya maboresho, ikizungumza kwamba Ahmed Ally inasemekana Simba hawana mpango naye wa kuendelea kuwa naye. Dossa, kwanza tuanze kwenye hii taarifa ya kama kweli Simba wanahitaji kumuondosha Ahmed Ally kwenye kitengo cha usemaji ama afisa habari.
Ahmed Ally, afisa habari wa Simba Sports Club. Mimi ukiniuliza yupi ni afisa habari wako bora ndani ya miaka minne mitano iliyomalizika, jina la Ahmed Ally litakuwa kwenye akili yangu. Wapo nitakao wataja, lakini sitoacha kumtaja Ahmed Ally. Ni msemaji ambaye kwa lugha nyepesi unaweza tukasema ana roho ya Kiurusi.
Ana roho
ya Kiurusi.
Roho gani ya Kiurusi?
Yaani Urusi, unajua nchi ya Urusi, roho zao, mapambano yao ndi usijui. Soma diplomasia. Unatakiwa uende na upande wa pili ukaangalia demokrasi inavyokwenda.
Niende deep.
Nenda huko. Yaani leo ukilitaja moja la taifa gumu duniani utataja Warusi wamo. Ahmed Ally ndo msemaji pekee ambaye amepitia changamoto kubwa ndani ya Simba bado akazistahimili. Bado akaendelea kuzihendo kama vile msemaji wa klabu kubwa. Taarifa hizi zipo
na umeziona
na nimezisikia. Na moja taarifa ya kushangazwa kwamba aliyekuwa msemaji wa Simba anatajwa zaidi kwenda kuchukua nafasi ya Ahmed Ally.
Aliyekuwa msemaji wa Simba.
Aliyekuwa msemaji wa Simba ndio anayetajwa kwenda kuchukua nafasi ya Ahmed Ally. Mimi niwe mkweli, moja ya maamuzi mabaya maovu kabisa ambayo Simba atakwenda kuyafanya ni kumuondoa Ahmed Ally kwenye kitengo cha habari. Nguvu walioifanya kwa wana Simba hakuna mtu ambaye angeweza kuja kuifanya ndani ya Simba. Leo ukitafuta timu iliyopitia nyakati ngumu ndani ya miaka mitano ni Simba. Lakini kupitia idara yao ya habari, Ahmed Ally ameendelea kusimama na wana Simba na bado wana Simba wanaendelea kuiamini Simba. Na bado wana Simba wanaendelea kuipenda Simba. Kwa hiyo siwapangii majukumu, siwapangii maamuzi, ila mimi nawakumbusha moja ya mtu ambaye aliwabeba kwenye kipindi hiki cha miaka mitano, kipindi kigumu kabisa kwao, ni Ahmed Ally. Mamlaka ya kumuondoa, mamlaka ya kumbakisha wanayo yao. Lakini wao wanapaswa kujua Ahmed Ally hana mfano wake kwenye kile kitengo cha habari.
Ni mtu ambaye sifahamiana naye kwa ukaribu, lakini kwa kazi anayoifanya kupitia idara ya habari, mimi naenda nikasema miongoni mwa wasemaji bora waliowahi kupita Simba, basi yule yumo. Kwa hiyo kama wanataka kwenda kumuondoa, basi wajua wanakwenda kuondoa wana Simba zaidi ya milioni 5.
Kama wanakwenda kumuondoa,
Wajua kuna wana Simba pia wataondoka naye, kwa sababu kitendo cha Ahmed Ally kwenda kuondoka pale hakitakuwa na kitendo tofauti cha Cristiano Ronaldo kuondoka Real Madrid kwenda Juventus.
akabeba kijiji chake.
Kuna mtu ana watu wake ndani ya timu. Kuna mchezaji ana watu wake ndani ya timu. Akiondoka mchezaji, wale watu wataondoka. Ndio mfano huo. Kwa hiyo moja jambo ambalo watakwenda kuliharibu, watakwenda kupoteza mvuto wana Simba, ni kumhamisha Ahmed Ally kwenye kitengo cha habari, kumpangia majukumu mengine. Mimi namuelewa sana. Na ni mtu mmoja yuko very smart. Na ni mtu ambaye kwa namna kazi yake anavyoifanya, ukikutana naye unaweza kusema huyu sio huyu. Ahmed Ally ana dunia yake. Kama kuna namna wana Simba wanapaswa engo fulani kuishikilia, kuilinda, basi ni engo ya idara ya habari.
Tunamzungumza Ahmed Ally ambaye toka alivyoingia kwenye usemaji hajawahi kubeba kombe lolote, lakini bado amekuwa yuko imara licha ya kwamba kuna muda anaitwa semaji lenye gundu, lakini bado yuko pale Dossa. Hii inakuwa ina maana gani? Kuna wasemaji wengine, kuna msemaji angepitia kipindi kigumu kama hiki na angebaki stable kama ilivyo kwa Ahmed Ally.
Na huo ndio ukubwa wa Ahmed. Na hiyo ndio roho ya Ahmed. Kipindi kigumu cha miaka 5 alichokipitia, hakuna afisa habari mwingine angeweza. Mimi uzuri nawafuatilia maafisa habari wote kwenye hivi vilabu. Wengi wao wana panic. Wengi wao wana jazba. Wengi wao hawezi kustahimili pressure. Lakini Ahmed Ally mpaka matusi amestahimili. Na Ahmed Ally anaposti picha, akishaona komenti zenu zile anakuambia sasa nasubiri matusi yenu. Ni kwamba mtu yule matusi amemwathiri, anaona ni jambo la kawaida. Wapo maafisa habari wengine hawawezi. Wapo maafisa habari wengine wanakwenda mbali, wanawakataza mpaka waandishi wa habari wasiende kuhoji watu wale. Wapo.
Maafisa habari.
Wapo. Wapo Salome. Wapo.
Mambo ni mazito.
Wapo.
Wanashindwa kuhimili pressure.
Hawawezi. Lakini Ahmed Ally ni tofauti. Akiposti picha, comment 1000 matusi ni 700. Comment za pongezi chache. Lakini bado anaonekana ni mtu wa kawaida. Hakuchukua makombe makubwa miaka 4 hii sasa. Lakini still bado anaendelea kwenye nafasi yake ile ile. Kwa hiyo kwangu mimi naendelea kusema na nitasema, moja ya idara ambayo Simba watakwenda kuiharibu ni idara ya habari, wataiharibu kwa Simba yao nzima kama wataamua kumuondoa.
Kama wataamua kumuondosha Ahmed.
Mimi kwangu mimi ni mtu wa maana sana.
Umekuja na taarifa za ndani hapo kwamba kwa taarifa zako unavyozisikia, kama Ahmed anaondolewa basi anayekuja kuchukua nafasi yake ni afisa habari wa zamani wa Simba. Umemzungumzia pale, ni nani huyo?
Wapo wengi.
Washapita wengi pale.
Ishia tu hapo hapo, walishapita wengi.
Au ni ambaye alimpisha Ahmed Ally?
Nimesema afisa habari aliyekuwa Simba ndiye anatajwa.
Wewe sasa unamjua?
Mimi binafsi namjua na ninamjua kwa kusikia. Kwa hiyo nazungumza afisa habari aliyetoka, si ndio? Aliyepita ndiye anayetajwa kuja kuchukua nafasi ya Ahmed Ally.
Unamzungumzia Haji Sunday Manara.
Wewe sasa, wewe ndio unasema.
Naendelea kuwataja ambao wametoka,
Ndio maana nikasema ukimtaja wewe ndio umesema. Si wamepita wengi? Basi heshimu hapo hapo kwenye maafisa habari wengi waliopita.
waliopita. Na kati ya waliopita ndo mmoja.
Wapo wengi.
Inasema kwenye wale waliopita ndo mmoja wapo anatajwa.
Wale waliopita mmoja wapo ndio anaotajwa.
Na wewe unamfahamu.
Mimi namfahamu.
Ni sahihi wao kumrejesha? Ni msemaji sahihi kurejeshwa kwenye kikosi cha Simba?
Alikuwa msemaji wa Simba na alikuwa msemaji sahihi wa Simba.
Yes, ndio nauliza sasa. Na itakuwa ni maamuzi sahihi kumrejesha?
Maamuzi mabaya nitakuwa ni kumuondoa Ahmed Ally. Lakini mengine yote wakifanya ni sawa. Lakini hakuna maamuzi mabaya ambayo Simba watayapitia kama kumuondoa Ahmed Ally. Kwangu mimi ni jambo ambalo naweza likanistafisha kwenye mpira wa miguu.
Linaweza?
Likanistafisha kwenye mpira wa miguu.
Kwa nini Dossa?
Ni mtu anayenivutia. Na ni mtu ambaye yeye akishirikiana na wenzake Wamechangia kiasi kikubwa sana kuimarika kwa utani wa jadi wa Simba na Yanga. Lakini vile vile wamechagiza kwa kiasi kikubwa mpira wa Simba, mpira wa Tanzania kukua, Simba yenyewe pia kukua. Kwa hiyo unapokwenda kumuondoa mtu kama huyu, maana yake unataka kudidimiza soka lako. Maana yake unataka kuishusha timu yako. Kwa hiyo kwangu mimi bado naendelea kusema mtu sahihi kwenye kitengo cha habari cha Simba ni Ahmed.
Ni Ahmed.
Mengine wanajua wenyewe.
Mengine na hayo yanawahusu wao.
Wanajua wenyewe. Na haya yanahusu wao wenyewe kama ulivyosema.
Bwana Sibu.
Unapenda sana nimzungumzie Ahmed.
Hapana, ndio story iliyopo.
Ndio story kwa hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo Salome. Yaani jambo hili litawaumiza sana wana Simba. Sababu wana Simba wameshatoka kwenye adha. Adha ya matusi, adha ya kejeli, adha ya dharau mbalimbali. Yupo msemaji aliwahi kuwa wa Simba, aliwahi kututukana sisi upande wa pili. Aliwahi kutukejeli sisi upande wa pili. Na kitu ambacho kama wananchi kilituuma, kilituumiza. Lakini kwa sababu watu wanakaa kwenye engo ya utani wa jadi, tukaamua maumivu yetu kuyaacha moyoni. Lakini mpaka leo tunaumiwa.
Dossa, nikuvishe sasa viatu vya Ahmed Ally. Wewe sasa ungekuwa afisa habari ambaye umedumu miaka 4 bila kombe lolote, hasa makombe haya makubwa tukizungumza ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia la CRDB, ungeweza kuhimili vishindo hivyo? We Dossa,
Mimi nisingeweza. Mimi nina jazba. Mimi nina hasira, nisingeweza. Na ndio maana nikasema Ahmed Ally ana roho ya Kirusi.
roho ngumu.
Ana roho ya Kigiriki. Ana roho ambayo hakuna afisa habari angeweza kuwa nayo. Wapo watu hapa tumeshashuhudia wao ndo wamekuwa sosi baadhi ya watu kupelekwa vituo vya polisi. Wapo. Wapo watu hapa wao wamekuwa ni sosi kufunga minyororo kwa mtu fulani, kumfikia mtu fulani kwa sababu tu ya nafasi zao. Lakini mpaka nyinyi wanahabari ni mashahidi. Wapo wanahabari wameshapigwa marufuku, yule usiende kumhoji kwa sababu yule yuko tofauti. Hapo. Kwa hiyo mimi viatu vya Ahmed nisingeweza kuvivaa, niwe mkweli kabisa. Na siamini kama mtu mwingine angeweza kuvivaa vile viatu vyake. Lakini kwa kuwa mtu akubaliki na watu wote, hili ni jambo la kawaida. Ni jambo ambalo hata viongozi wa dini pia wameshakutana nalo. Kwa hiyo ni jambo tu kama likitokea kweli, Ahmed Ally anapaswa kulipokea na kuanza maisha mapya.
Kama kweli itatokea.
Kama kweli litatokea, hakuna budi kushindana nao. Sababu afisa habari hana tofauti na mchezaji, hana tofauti na mfanyakazi mwingine. Mfanyakazi mwingine anaajiriwa ili aondolewe kwenye idara. Mchezaji anaajiriwa ili kesho aondolewe kwenye idara. Kocha anaajiriwa ili kesho aondolewe kwenye idara. Kwa hiyo Ahmed Ally, ili swala kama likitokea, leo alichukulie kama vile ni mchezaji wa mpira. Leo yupo, kesho hayupo. Lakini mimi naamini moja ya afisa habari ambaye atakumbukwa kwenye kipindi kigumu basi ni Ahmed Ally atakumbukwa.
Sawa Dossa, tuame hapo kwa Ahmed Ally. Vita bado ni kubwa kwenye issue ya mbio za ubingwa kwa kiasi kikubwa. Tukalizungumze hili. Kuna moja kauli ambayo nimekuta inachakatwa. Nasibu Mkomwa amejibiwa na Engineer Hersi Said kuhusiana na masuala ya ubingwa. Alimwambia ni kama ubingwa msimu huu kwa Yanga utakuwa mgumu, lakini engineer akasema kwamba ubingwa kwa Yanga msimu huu sio mgumu kama ulivyokuwa msimu uliopita, akiwa na maana kwamba msimu uliopita mechi ya mwisho ndio ilienda kuamua nani atakuwa bingwa, lakini sasa hivi wako pale juu na wanaongoza kwa alama 2. Dossa, hii kauli wewe unazungumzaje kwenye hii kauli? Yuko sahihi engineer?
Kwamba ubingwa sio mgumu.
Ubingwa wa msimu huu sio mgumu kama wa msimu uliopita.
Sio mgumu. Baba akosolewi. Baba hatukanwi. Wala baba hazomewi. Lakini mimi ninachokiamini na ndicho naendelea kuamini na watu wanaendelea kuamini kwamba ubingwa safari hii ni mgumu. Ubingwa safari hii ni mzito. Ubingwa safari hii Simba anayo nafasi na Yanga anayo nafasi. Kama ubingwa safari hii ni mrahisi, ngoja tuone mechi zinazokuja. Lakini kama unataka kuja kujua ubingwa safari hii ni mgumu na wananchi watathibitisha kuwa ubingwa wa safari hii ni mgumu, Ngoja mechi zifike.
Scenario yake na sababu zake Dossa umezielewa kwa upande wake, kama ana hoja kwamba ubingwa msimu uliopita ilikuwa ni mechi ya mwisho ndio imeenda kuamua nani bingwa, lakini sasa hivi wapo kileleni pale, na kwa asilimia kubwa ukisikia kauli za upande wa Young Africans wamewahakikishia mashabiki wao ama nyie mashabiki wa Yanga kwamba ubingwa msimu upo, msikate tamaa.
Kuna kiongozi afu kuna mchezaji wa mpira. Swali kama hilo ukimuuliza kiongozi wa mpira atakwambia ubingwa safarini mrahisi. Swali kama hilo ukimuuliza mwanachama wa klabu husika atakwambia ubingwa ni mrahisi. Lakini nenda kamuulize mchezaji ambaye kiongozi wake anasema ubingwa ni mrahisi, majibu yake atakupa nini? Yaani leo uende ukamchukua mchezaji wa Coastal Union ambaye ndio kiongozi wake, mfano amesema ubingwa safarini ni mrahisi, majibu yake hatakuwa sawa na kiongozi. Kwa sababu responsibility kubwa anayo mchezaji kuliko kiongozi. Na hatima ya ubingwa anayo mchezaji, wanayo wachezaji, wanalo technical staff kuliko kiongozi. Kiongozi yeye jukumu lake ni kuhakikisha analeta wachezaji ambao wao ndio watakuja kusema ubingwa ni mrahisi. Kiongozi yeye jukumu lake ni kuhakikisha anaandaa miundombinu ambao kila mchezaji ukimuuliza atakwambia ubingwa huu ni mrahisi. Msimu uliopita na msimu kwetu ni tofauti. Of course mpaka sasa tunaongoza kwa pointi 2 na mechi bado zipo nyingi. Lakini kachukue utofauti wa msimu uliopita na kachukue tofauti ya msimu huu. Msimu uliopita kama Yanga wamepoteza alama 8 tu msimu mzima. Lakini nenda kaangalie msimu huu Yanga tumepoteza alama ngapi?
Kama mna sare 6 hivi.
Kupoteza?
Mmepoteza pia.
Haya, plus pointi ngapi hizo?
Zimeshapita 8.
Zishapita 8. Alafu bado michezo mingapi?
Bado michezo 5.
Je, tuna uhakika michezo yote tutashinda?
Hapo sasa.
Lakini achana hii michezo kama tutashinda. Turudi kwenye utofauti wa msimu uliopita na msimu huu, si ndio? Si ndio? Upi ni msimu mgumu? Msimu ule tumepoteza alama 8, msimu huu tumepoteza zaidi ya alama 8, alafu bado kuna michezo 5. Akili za kuambiwa changanya na zao.
Changanya na zako. Hiyo ikimaanisha kwamba msimu huu ni mgumu zaidi.
Mimi binafsi naamini msimu huu ni mgumu. Mimi. Na kuna mtu mwingine anapaswa kuamini msimu huu ni urahisi. Lakini tukija kwenye engo moja ya uhalisia, sote tutaamini kwamba moja ya msimu mgumu safari hii ni huu. Na ugumu wa msimu huu umeletwa na utofauti wa uchezaji wa msimu uliopita na msimu huu kwa Simba Sports Club. Msimu uliopita Simba alikuwa ni rais wa kugomea mechi, lakini sio kwa msimu huu. Kwa msimu huu Simba kwa kikosi alichokuwa nacho, kwa hali aliyokuwa nacho, anaweza kaomba mechi day after day na bado akaendelea kutoa ushindani na bado akapata nguvu ya kupata matokeo. Tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita kuna kipindi Simba kuwa anaomba msimu uishe. Je, msimu huu? Kwa hiyo Salome, haya maneno mengine tunayapima, tunayachukulia kama encourage ya kuwafanya wachezaji wapambane kuhakikisha wanakwenda kutimiza kauli ya kiongozi. Lakini bado kwenye uhalisia tutabaki pale pale. Hakuna msimu mgumu kama huu. Hatujawahi kufungwa na Dodoma sisi miaka yote hiyo. Lakini msimu huu Dodoma katufunga. Je, msimu ni mrahisi? Simba na ubora wake hakuwahi kupata goli 3 dhidi ya Yanga ndani ya miaka 5 hii. Lakini Dodoma kapata. Je, msimu ni mrahisi? Ndani ya miaka 5 Simba kafungwa mara 6 na Yanga. Lakini msimu huu kwenye mechi 3 Simba kapata ushindi mara moja, ana suluhu 2. Na bado hizo suluhu pia kutakuwa na ukakasi wa namna moja ama nyingine. Msimu ni mrahisi? Bado mimi naamini kiongozi anatakiwa akae sehemu yake, na kauli kama hizi anapaswa kuzisema zaidi kupitia wachezaji ili kuendelea kuwa encourage ni namna gani msimu huu tutaufanya kuwa mrahisi kupitia maneno yake. Lakini ndani ya dakika 90 bado mimi naamini hakuna safari ngumu ya maisha ya ubingwa kama msimu huu, Salome.
Michezo 5 inatolewa macho kweli kweli iliyosalia.
Na kaangalie scenario ilivyo. Mimi niliwahi kukwambia kwenye features iliyobaki kati ya Yanga na Simba, nikakwambia Yanga na features ngumu kuliko Simba. Lakini leo kupitia huyo Nasibu nimeona tena Nasibu anakuambia Yanga na michezo mingi away kuliko Simba kucheza michezo away. Na tunaelewa Yanga na Simba power yao kubwa wanaipata wakicheza nyumbani. Sikatai ugenini kwamba wapati power, lakini power kubwa wanaipata wakiwa wapi? Nyumbani. Simba na michezo mingi. Hivi tuamini Simba anacheza pale KMC. Ni nani atakayethubutu kumfunga Simba? Kwenye ile michezo mingi, nani atakayethubutu kumfunga Simba pale? Lakini kaangalia Yanga, Yanga anakwenda kucheza michezo mitatu away na michezo migumu hiyo. Ana mechi ya Mashujaa, ana Fountain, ana Azam, ana JKT,
Ana Fountain, ana Azam, ana JKT, ana TRA.
Ana TRA. TRA itakuwa ni nyumbani, yes. Lakini haitaondoa uhalisia kwamba TRA ni mechi ngumu. Salome, tuendelee kuencourage wachezaji wetu ni namna gani sisi tuna shauku kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo. Lakini sio sawa kusema ubingwa wa safari ni mrahisi kuliko msimu uliopita wakati bado tuna mechi 5. Inawezekana kauli hii ikawa encourage wachezaji, lakini kwa upande wa pili inakwenda kuwafanya wachezaji wakarelax, wakaamini presida ameshasema kwamba ubingwa wa safari hii ni mrahisi. Kwa hiyo hakuna haja kutoa jasho kwa 100%. Hakuna haja kutoa damu kwa 100%. Wachezaji hao tunapaswa kuambia ukweli. Msimu huu ni mgumu na wao ndio wenye mamlaka na wao ndio wenye uwezo wa sisi wa kutufanya sisi kuwa mabingwa, wa sisi wa kutufanya sisi kutembea kifua mbele mwisho wa msimu. Vinginevyo hizi kauli hizi waandishi watakuja kuzirudia kesho kutwa.
Asante Dossa.
Nikushukuru.